Mtazamaji, leo nipo maeneo ya Kaburi Moja na nimekutana na mzee wa Plus to Plus.
Yes.
Mzee Salum. Kwema ndugu yangu.
Mia chini ya mia plus to plus. Kwema kabisa, amani tawala. Siku ya Jumamosi, siku njema, haina shaka kwetu tu kwa ajili ya mapambano msimu unaofuata. Niambie,
Tumeona mnasajili mawata player.
Rudie tena, Rudia tena.
Mawata player. Mawata player.
Maana yake watu wajue malengo ya Yanga ni nini.
Nini maana ya water player kwa?
Water, water, water. Yani watu ambao viwango vyao ni mia chini ya mia plus,
Hawana mapungufu.
hawana mapungufu. Kwa nini mapungufu? Tulishamwambia engineer tunahitaji kuchukua vikombe vyetu mara 10 back to back. Hauwezi kuchukua wachezaji vikombe hivi kama wachezaji wako ni bure, unaendelea kupewa bure.
Kwa hiyo lazima mnunue.
Lazima tununue. Yanga tukopi, Yanga tunanunua.
Kwani kuna mtu anakopa?
Kuna mtu kapewa bure Kitonga, mserere mserereko, eh?
Nani tena?
Kuna mchezaji katikati hapa, msimu uliopita walisema amezuia magoli yao na Yanga Afrika na mwamuzi, umeelewa? Sasa hivi wakajuzi tu wapo CECAFA akamtangaza kasaini tena mkataba mwingine, wenye mali yao wakatoa waraka wao, bwana, sisi hatuna taarifa hizo, huyo bado mali yetu. Wanamwita Sele, wanamwita Sele. Sasa mchezaji sijamuona Sele mwenye akili timamu hata siku katika maisha yako.
Selemani.
Sele mwenye akili timamu sijamuona, lakini wamesajili wenye mali yao wakawa, jamani, haya kama mnamtaka mwaka msimu huu tena endelezeni Kitonga kwanza, sidanganya, mnunua.
Tujikite hapo kwenye water player. Tupige hati kijana ya utambulisho.
Hadi trick, hat trick ya utambulisho za usiku, na sio kawaida yetu, kwa sababu mchana watoto wako shule, wafanyakazi wako makazini, usiku wamerudi nyumbani, wanamwona saa ngapi mchana eh?
Umewafuatilia kweli wale? Umewafuatilia kweli wale?
Sisi tunasema hivi, wakati ligi inaendelea au ligi zinaendelea nchi mbalimbali, watu wetu wa tathmini wanafuata tathmini huko huko ligi zinaendelea. Kwa hiyo msimu huu unapoona mtu anashuka ndani ya Yanga anakuja kutangazwa, usajili umeshakamilika, tumesha tathmini
Yule ukimwangalia yule Ibrahim anaonekana kama bondia hivi.
eh. Ukimuona yule, tulikuwa mchezaji mmoja katikati hapo, nani yule pande nani Dube nani yule alikuwa mkubwa sana yule nani,
Aha.
Konkoni ona.
Sio, acha Konkoni, acha Sapong, acha mwingine tena Mkongo Molinga.
Sapong. Moringa.
Hebu niambie type za Yanga ziko hizi type zile pale eh? Unapokuwa na watu kama wale, lazima uwanjani mpinzani wako anakuwa na mashaka. Unampeleka mtu akachoana kitu na tembo kama yule, saa ngapi atia mguu? Kwa hiyo tunaamini kabisa uwanjani kunataka nguvu, uwanjani kunataka mipango, lakini uwanjani kunataka matokeo halisi ya mpira. Na huo ndo siri ya urembo ama siri ya ushindi wa Yanga Afrika. Lazima tuwe watu wenye nguvu, watu wenye fani na maarifa ndani ya uwanja.
Sije kaa kama yale yale ya msimu uliopita.
Maisha yale yale yamekwisha, wewe ukaishi yale yale, baki yale yale. Tumesema hivi, tunahitaji kufanya kazi mabadiliko makubwa. Kazi ya mabadiliko kwa maana mashindano haya yanayokuja tukaonyeshe tofauti kubwa ya msimu uliopita. Kila Yanga ina msimu unaiona inakuwa tofauti ya msimu uliopita. Ndio maana bahati mbaya huwa nashtuka sana waandishi wa habari, wana michezo ambao kidogo kidogo sasa wanalinganisha Yanga na Yanga. Wakati Yanga hiyo inaonyesha Yanga ndio bingwa msimu yote mitano. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunachowaambia Yanga, kazi yetu kuendeleza pale tulipoishia msimu uliopita, tunahitaji kukamilisha back to back mara 10 vikombe vyetu.
Wana Simba wanasema wamesajili bondia yule.
Hakuna mwana Simba misimu yote tunasema hivi, Molinga alimhitaji, Sapong alimhitaji.
Hata jumba la vile lijua mchezo kweli.
Umeelewa? Sisi ndio watu wa kutengeneza watu, wa kuleta watu. Hatuleti watu vimodo, tunaleta watu kupambana. Mpira unataka nguvu, mpira unataka mipango. Lazima tuna watu wenye nguvu. Tumeshusha watu wenye nguvu, akitia mguu chini, akiweka gia, basi gia imekaa kweli.
Wewe kama unafumba macho unafumbua unaiona tarehe 12.
Yaani kiwango mimi Simba kala tano. Yaani nimefuma mfumo namna hii. Yaani kwa uchache, kwa huruma ya Mungu, kala tano.
Wachezaji wapi?
Hazina shaka. Wachezaji hao kina wenye maumbo kama kina Molinga, wachezaji wana uwezo wa kutia stick chini na kufanya kazi.
Wanasema mmepigwa.
Shoot hapa ya juu. Eh?
Mmepigwa.
Kupigwa na nani sasa? Kama usajili, nasema hivi, kama engineer yupo kwa ajili ya kuwapiga wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika, basi engineer hatufai.
Usajili.
Narudia tena, kama engineer yupo kwa ajili ya kuwapiga wanachama Yanga Afrika na kuwadhalilisha wana Yanga, basi engineer hatufai.
Lakini msimu uliopita pia kuna wachezaji walifeli.
Hawa waliofeli Yanga bingwa ilikuwa bingwa. Nikuulize wewe mwanahabari.
Lakini walifeli.
Kwa Mbinde.
Nasema hivi, ili ufeli umepata kikombe kupata.
Waliotumika ni wale wale.
Swali langu hujajibu. Ili uonekane mtihani umefeli, sawa?
Umechukua ushindi au kuchukua?
Tunazungumzia sajili ulizozisajili.
Usajili huo ndio tunasajili Yanga. Sawa? Kuna Yanga na wachezaji.
Kwa nao mapeli katumia wale wale.
Yanga ndio inayosajili. Naomba unielewe. Yanga ndio inayosajili. Sawa? Yanga ndio inachukua ubingwa, sio wachezaji. Sawa? Yanga ndio inachukua ubingwa.
Wachezaji ndio wanakuja kukamilisha hilo.
Ndio hao walipanga ubingwa mara tano mfululizo. Hoja ya msingi. Kaeni subiri tena. Endeleeni kunywa dawa, maumivu yako pale pale. Tunachowaambieni tu, tupo msimu huu season 6 Yanga vikombe.
Simba ameshusha Ibrahim Doumbia. Chuma kweli kweli.
Sijaona kina Doumbia wao kufanikiwa katika soka.
Mashine ya mabao.
Narudia tena, fuatilia mpira wote wa Afrika. Niambie Doumbia leo kufanikiwa katika soka.
Adui wa magolikipa.
Nasema hivi, fuatilia katika soka la Afrika, akina Doumbia ambao walifanikiwa kuifanya timu yao wakafanikiwa kupitia kina Doumbia.
Wanaambiwa ni rafiki wa nyavu.
Rafiki wa nyavu, basi atakuwa adui wa nyavu msimu huu. Hapa ndio kipimo cha utu. Cheza na Yanga wewe ujue uwezo wako.
Naambiwa atawatesa mabeki
Mabeki. Mabeki gani kwa mfano?
Walisema wanawahurumia mabeki wa timu pinzani.
Mabeki gani kwa mfano?
wa timu pinzani.
Watu pale kama itaje?
Yanga Africa.
Sema hivyo mabeki wa Yanga. Kwa sababu kwingine unajua ni mipango. Kwa Yanga Afrika unakuja kujifunza soka na nyewe ndio wakataa hawa watu. Sio ya kuonyesha beki anakwendaje, forward anakwendaje, kiungo mkabaji anakwendaje. Na ndio maana tumechanganya ladha tofauti. Kuna Serengeti Boys, zile Serengeti Boys unaziona hapo katikati eh? Unaziona eh? Akina Mwijage na wenzake, unaziona zile? Tunakwenda kufanya kazi hatarishi.
Wanakuambia tarehe 12 huyo Doumbia ashikiki
Katika msimu tunatamani milio ya kila ndege, alafu sijui ndege gani analia, ni msimu hapo unaokuja.
ukiwa na maana gani?
Tutasikia malalamiko ambayo yatafuata hapa kwamba Yanga anadhulumu, Yanga ananunua, Yanga hivi, ndio utasikia hapa. Na wanaotumika watumike kwa mwe ndugu yangu, najua mnyama damu, lakini endelea kuumia na kuambia tulia. Tako la kwanza likiuma, badilisha tako la pili, sindano ya pili. Maumivu yale yale.
Maumivu.
Tunahitaji kumiliki ubingwa wetu tena. Sawa? Vikombe vile vilivyochukua vile vya nidhamu, sisi tunaheshimisha viongozi wao ndio kubaki katika soka.
Wanasema wanashusha mashine ambayo binadamu watatembea kinyume.
Hawajawahi kusema wakafanikiwa, watasema wataendelea kusema tena. Tunachowaambia Yanga bingwa tena. Hiyo ndio kauli thabiti.
Wanasema tutaona binadamu watembea kinyume.
Tunasema hivi, Yanga bingwa tena. Hii kauli ikamate, utaitumia itunze.
Yanga bingwa kivipi sasa? Ligi haijaanza.
Yanga bingwa tena, vikombe vingine tena NBC na vinginevyo. Kwani kufiche? Hakuna haja kuficha.
Amwachie hata kimoja.
Tulijilaumu kwa hivyo vitu viachaje vya nidhamu. Tukagundua kiongozi wetu akatoa, jamani hawa watu wanavurugana, hebu watengenezeni heshima na wao kidogo wakapendane. Mangungu alikuwa na kazi sasa hivi, Mo alikuwa na nafasi sasa hivi, lakini hebu wapeni viwili vya hapa na wao wamekuja kunya Jangwani. Si umeona mwenye Jangwani? Sasa bila kwa hapo wangekuja hapa nafikiri. Kwa hiyo tunawapongeza nao wamepata, jitahidi wajipange, tutaleta msimu huu. Tunasubiri kwa hamu. Me sio mbali. Oktoba ngapi hiyo? Kesho kutwa tu hapa. Sio mbali ndugu yangu.
Wanasema hakuna jumba la maajabu.
Uwanja wa Uhuru kule.
Jumba la maajabu popote ilipo Yanga Afrika. Nisikie tena hii chukue. Popote unapoona Yanga Afrika, jumba itapatikana. Kama sio ndani, nje. Kama sio nje, angani lipo jengo. Pate la tena. Yako milioni inakuja tena utasikia. Wala si mbali. Sisi tumekuja kupokea milioni yao na kwa saidia.
Mbona mnajiamini sana wananchi?
Tunajiamini, ndio tuwe mamlaka. Ndio mamlaka ya ligi hii kwa msimu huu. Kama mtu atakaye kubali Yanga bingwa tena, Yanga inashusha watu makini, Yanga ina uongozi makini, wewe una uwezo kupima akili yako.
Kwa hiyo mpo tayari kupigwa faini na mnaenda kutafuta majumba ya maajabu.
Faini ni pesa na pesa unapigwa faini. Polisi kapanda juu ligi polisi sawa, kapigwa faini, unakumbuka?
Salum, nikijaribu kumnukuu mmoja katika wachambuzi wa masuala ya michezo nchini, alizungumza ya kwamba Yanga hawana uwezo kwenda kumsajili
Ndio. Ndio. Mtaje. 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 Kwanza tumjue mchambuzi wenu.
Yanga hawana
Sisi tunamjua mchambuzi, mtumieni.
alisema Yanga hawana uwezo wa kwenda kumsajili Mugisha, bali wana uwezo wa kwenda kuokota wachezaji wasiokuwa na
Nichagie Kamugisha yupo Yanga, yupo Yanga.
nani.
Kamugisha yupo Yanga, yupo Yanga.
Hayupo Yanga,
Hayupo Yanga. Wewe msema wewe mwandishi wa habari yuko Tanzania, yuko Tanzania.
yuko Bongo hapa.
Yanga bingwa tena. Mfikishie taarifa, Yanga bingwa tena. Wako wachezaji tuliwatamani msimu uliopita, hatukuweza kuwapata, Yanga aliweza kuwa bingwa tena. Kwa hiyo sisi hatuishi Kamugisha. Tunaishi na nani anakuja kutoa huduma ndani ya Yanga Afrika.
Salamu zako ni zipi sasa?
Salamu zangu ninawaambia, yoyote anaiona yuko chini ya Yanga, kwa maana timu 15 zilizobakia, timu 15 zilizobakia wabebe mabegi ya kuweka mioyo yao.
Aha. Naam.
Narudia tena, wabebe mabegi ya kuhifadhi mioyo yao itakayovunjika baada ya msimu wa ligi kuu kuanza tena.
Kwa hiyo wataumia sana.
Tunahitaji ligi tena. Wataumia sana, watalia sana, wabadilishe milio.
Waje watafute mlio mwingine. Wewe Yanga ananunua, Yanga anazumu ligi, wauache, watafute mlio mpya ili tuusikie, tuweze kuwasaidia.
Mimi nikushukuru sana Salumu.
100 chini ya 100 plus plus 2 plus.
100 chini ya 100.
Welcome again.
Shukrani.